Somo tunaenda kumaliza. Tunamalizia na Mwanzo 31:9. Namba 3, Mungu anaweza kukunyang'anyia. Namba 3, 4 hapo, Mungu anaweza kukunyang'anyia. Mwanzo 31:9 inasema hivi: Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Kwisha. Yakobo baada ya kusikia naye akasimama akasema, sio mimi, mimi sijampiga baba yenu wala nikamwingia mfukoni nikachukua chake. Lakini Yakobo anasema Mungu wangu amemnyang'anya baba yenu na kunipa mimi. Mungu akupatie neema ya kunyang'anyiwa mali zako na kupewa. Mungu akupatie neema wazazi wako wakaachilie mali zako. Mungu akupatie neema ya kwenda mahali haujawahi kwenda. Nilipoitambua hiyo fursa, mimi kwetu nilikuwa hata sijasoma kabisa, lakini huwezi amini ile vitu ninamiliki, hakuna ndugu yangu anamiliki. Mimi baba anajua. Nilianza kwa redio kipindi kimoja, sasa hivi kwa wiki naruka vipindi 6. Kipindi kimoja nalipa 60,000. Ukiweka pamoja inaitwa production 70,000. Kwa wiki ninalipa inaenda 400,000. Kwa mwezi pamoja na production kila mwezi ninalipa 2,100,000. Kwa elimu yangu haiwezekani, kwa akili haiwezekani. Lakini pale nilipotambua ninahitaji Mungu aninyang'anyie hiyo nafasi, nimekaa kwa hiyo nafasi zaidi ya miezi 8 nikihubiri redio. Kumtumikia Mungu si kukaliwa umaskini. Sikia nikwambie, kumtumikia Mungu si ujinga. Vile wewe unavyoona ulivyo ni hautaki kutoa vitu vyako kwa Mungu. Mimi ili nifanikiwe nilikuwa natoa mpaka nabaki hakuna. Mimi nilikuwa kwanza mama yangu huyo wa kiroho ndio nilikuwa napenda sana nunua mchele. Sikia, ukitaka mafanikio kila Jumapili kama una kazi nzuri nzuri, nunua hata kiroba cha unga, mpelekee mama. Mama anaamua kubarikiwa, lakini baba ndiye anabariki. Mwambie mama hichi, baba hawezi pika unga. Bwana, baba unampelekea fungu la 10 na sadaka, ukamwambie baba nenda kale vizuri. Lakini sio baba umletee kiroba cha unga. Cha unga unampelekea mama. Bwana Yesu asifiwe. Baba ni hela. Haleluya kanisa. Fungu lake la 10, Biblia inasema Malaki 3 mstari wa 9, anasema ninasema nyinyi mmeniibia na nyinyi mnasema tumekuibiaje? Anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu ili pasipate kupungukiwa chakula. Anasema mstari wa 11, mkanijaribu kwa njia hiyo muone kama hamtaniona. Sitawafungulia milango na madirisha na kumkemea kila adui araye. Sikia nikwambie, unaweza kuwa mshirika wa muda mrefu wa hili kanisa, lakini kuna viwango vya baraka hauwezi kuingia kama hauwezi kuwa mwaminifu wa kutoa fungu la 10. Ni nini maana ya fungu la 10? 10. Napopata 10,000 kuna 1,000 ya Mungu napeleka kwa mchungaji wako.
Amina.
Wewe kama kweli mshirika, pasta wako anaposimama hapa, kama muda ule nimeona watu wachache, akisema leteni fungu la 10, unatakiwa umejiandaa. Fungu la 10 sio la mhubiri mgeni. Si sadaka ya maendeleo. Fungu la 10 ni uaminifu wako kati ya wewe, kazi yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua ikifika kitengo cha sadaka watu wanapoa. Kama unafurahia fanya hivi.
Amina.
Wote wanafurahia. Kwa hiyo Yakobo akasema, baba yangu amemnyang'anya baba yenu Mungu wangu na kunipa mimi. Kuna vitu unahitaji Mungu mnyang'anye akakunyang'anyie mahali. Sikia nikwambie, kila mmoja hapa ana ndoto zake. Kuna watu wana ndoto katika huduma. Kuna watu wana ndoto ya kufanikiwa katika ndoa. Kuna mtu ndoa yake ina kero. Kuna mwingine yuko katika ndoa hana watoto. Mwanamke mmoja Biblia inasema anajulikana kama Hana. Ukienda kusoma Samueli wa kwanza kuanzia mstari wa 2, Biblia inasema alikuwa anatoa sana, lakini alipotambua Mnyang'anyi siku moja akaenda kanisani, hata sio kuomba sana, akasema Mungu, akaangalia udhaifu wa kanisa, akaona hapa kanisani huyu pasta ni mzee, akamwambia mimi Mungu ukinipa mtoto tu wa kwanza namtoa kanisani. Alipojinyang'anyia hiyo baraka, Biblia inasema Mungu akampa Samueli na akampa wana saba wengine, na Samueli ndiyo aliyomtia mafuta Daudi kuwa mfalme. Hiyo huruma ulionayo, kuna vitu unahitaji. Hautakiwi kuomba sana na kung'ang'ana. Mtafute baba yako wa kiroho, tenda kitu fulani juu habari ya Mungu. Nikipata neema wakati mwingine nitakuja niwafundishe baraka ya kujenga nyumba ya Mungu. Lazima ujue hii kanisa ni mahali pa ushirika, si pa pasta peke yake. Pasta amewajibika kujenga hili jengo. Nini unaposema kanisa ni ushirika? Ushirika ni kitu cha unity, yani cha pamoja. Pasta Mungu amempa kazi ya kuhubiri, ametoa wengine kuwa wazee wa kanisa, wengine kuwa mapasta. Inamaanisha hajajitaka yeye peke yake kuwa pasta. Sasa Mungu anapokunyang'anyia hiyo nafasi ya kuwa pasta, ni lazima nawe ujue wajibu wako ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu. Sema kitu chochote kilichopotea. Sema Mungu mnyang'anyi, ninyang'anyie kazi yangu, ninyang'anyie maono yangu. Sema maono yangu njoo. Nimemaliza. Sasa unahitaji watu wachache. Chukua sadaka yako, njoo simame hapa. Nataka nikuunganishe.